Asanteni sana. Mimi naitwa Nuru Okanga, kinara wa Western, na niko chini ya Mheshimiwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Edwin Sifuna mtoto wetu kule Nairobi. Tunapambana, tuko na Mheshimiwa PK Salasya, tuko na kiongozi wetu ambaye anaitwa Babu Owino, kijana machachari, PK Salasya, kijana machachari, kijana shupavu. So mimi nataka niongelee politics. Jana tulikuwa kwa maandamano, tukamaliza maandamano mzuri Busia, lakini maajabu ya Musa. Mimi nataka niambie Otuoma, ananiambie baba, anajua hii maneno itafikia baba. Unajua sasa ile Otuoma alikuwa anataka uongozi, alidandia kwako. Jana Otuoma badala ya aachie maaskari kazi yao, yeye ananunua goons kwanza kupiga raia, na unalipa goons shilingi 200 apige raia mwenye ako na njaa. Na mimi nataka niambie baba na timu yake na viongozi wa ODM Busia wamenituma niseme ya kwamba Busia Paul Otuoma ako UDA, asikudanganye akaazimio. Otuoma ako UDA. Zile vitu alifanya jana, kununua goons, kupiga gari ya Oparanya, na alikuwa amehakikishia Ruto maandamano itakuwa na ilikuwa. Walikuwa wanasema hatutaingia town, tuliingia town tukafurugana, na maandamano ilikuwa mzuri. Hata wakati mwingine polisi walikuwa wanatusindikiza. Ile shida ilikuwa ya kwamba wale magoons wakati walikuwa wanaanza kurusha mawe, polisi wanafikiria ya kwamba au ni timu yetu, lakini wale watu walikuwa wanarusha mawe Busia ni ile timu ya Otuoma ambayo alikuwa amenunua, amepea 200 200 kuzuia raia kufanya maandamano. But nataka niambie Otuoma 2027 haiko mbali, imefika. Tutaona hiyo 2027 utasimama na UDA ama utakuja kubegi ODM. Na mimi nitakuwa hiyo Busia, ukumbuke Busia mimi nitaingia huko, hata wakati mtaenda nomination nitaingia Busia. Na mimi nataka mheshimiwa ambaye ni Okiya Omtatah, simama na ODM governor Busia. Tutakuja kukupigia kampeni na utapeleka Otuoma nyumbani. Otuoma ni wa tamu moja. Haiwezi kuwa wakati mnataka viti mnakuja kubembeleza baba. Huyo Oparanya ambao unanunua goons kupiga gari yake, Oparanya ndiye alikuwa anakufinance. Oparanya ndiye alikupigania mpaka akakupea ticket. Oparanya mmoja mwenye umegeuka unapiga gari yake risasi. Oparanya, ukumbuke ya kwamba yeye ndiye alikutetea, yeye ndiye alikupigania. Saa hii umepata, umesahau mahali ile choo ambao ulikunia ndani, ukiwa umeenda kwa boma ya mtu, haja ndogo haja kubwa imekushika na umeenda kwa boma, amekusaidia choo, umeweka pale uchafu yako, alafu unatoka unaanza kumtusi. Ukumbuke siku moja hiyo njia utapita, na utakapofika hapo haja kubwa itakushika. Na sasa kwa sababu ulitusi mwenye boma, utajikunia kwa nguo. Sasa umetusi, umepiga former governor wetu hapa Kakamega County, kumaanisha ya kwamba wewe siku moja hautakuja kufanya mkutano Kakamega. Na hiyo ni hapo ndio sasa mgawanyiko inaingia. Sisi tunaweka Waluhya pamoja, tunasema ya kwamba Oparanya ni wetu, Wajackoyah ni wetu, Eugene Wamalwa ni wetu. Wewe unanunua goons kupiga Oparanya, kuonyesha ya kwamba mtu mwenye ako Eldoret anaonya ya kwamba Busia bado Western bado imegawanyika.
Unataka kuingiza Ruto Busia na nguvu. Nataka niambie Otuoma, ukuwe na adabu. Tulikuangalia kwa sherehe ya Mheshimiwa Raphael Wanjala, homecoming yake, uliongea upumbavu na ulikuwa na bahati, uliongea mimi kama nimemaliza kuongea. Ungeongea kama mimi sijamaliza kuongea, singetambua wewe ni governor, singekutambua. Wallahi, I swear. Mimi niliamua mwanaume anakufia nje, singetambua wewe ni governor. Juu uliongea nonsense. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni gavana wetu hapa kwa tamu mbili amefanya kazi na akajenga hii Kakamega County pasipokuwa kwa serikali. Wewe umekataa kupea watu wa Busia kazi, umechukua mpaka yule amesimamia barabara ni mtoto wako. Na mimi nataka niambie watu wa Busia, gomeni, kwa sababu hiyo kitu mtoto wa Otuoma hakumchagua peke yake. Mtoto wa Otuoma hakumchagua. Kwa nini Otuoma anachukua mtoto wake anaweka kwa Ministry of Road Busia County? Kwa nini? Ati mtoto wa Otuoma ndiye amesimamia barabara Busia. Mimi nataka watu wa Busia mkuwe mstari wa mbele kuandamana na kukashifu hiyo kitu, na kama mwezi andamana, mimi nitakuja hiyo Busia kuaddress hiyo maneno. Mimi siogopo Otuoma. Nimekuwa Busia, watu wanalia, hata kwa hospitali watu wanakunywa strungi, wagonjwa wakuli, wagonjwa wanateseka, na Otuoma kazi zote amepea bibi yake, amepea watoto wake. Mimi nataka niambie watu wa Busia, tafadhali msilale. Raundi hii hatutaki viongozi wale ambao wanatudandia. Kwa hivyo nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kongole. Kindiki alikuwa amesema hakuna maandamano, lakini maandamano tulifanya jana, na maandamano yetu inakuanga ya amani, lakini kwa sababu najua maaskari saa zingine wanapiga watu tear gas, watu wanakasirika. Wangewacha tu tungefanya maandamano kama ile ya South Africa, ingekuwa mzuri. Na nataka niambie Ruto, unajua inji inaenda mahali pabaya na inji imekushinda. Na pia watu walisema, oh, Raila hawezi fanyia Ruto maandamano, oh, Raila amezeeka. Bwana Raila, mwalimu wa Raila hayuko hii Kenya. Raila na Yesu Kristo ni the same. Raila ako na spirit kama ya Yesu Kristo. Na mimi nataka niambie wafuasi wa Raila wote, die hard. Mliona jana niliweka signature ya kupeleka Ruto nyumbani, nilisaini jana. So nataka niambie, ufika nani uniambie, nataka uniambie, niambie wafuasi wa Raila Odinga, tafadhali wake up. Watu Mount Kenya, nashukuru sana Munya. Munya niliona alifanya maandamano pale, thank you. Na pia nashukuru rafiki yangu Makarena Peter Salasya na viongozi wengine, Babu Owino. Babu Owino, mimi nakupenda kama kiongozi, nakupenda Babu Owino. I love you so much. I love you, I love you, I love you so much.